Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbi Musa wa Harun. Rabbul izzati salam. Almu'minu almuhaiminu alallam. Thumma salatu wassalamu ala sayyidil anam Muhammad ibn Abdullah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa hali ya kuwa na sifa nyingi sana, akasifiwa na Rabbul Alamin. Allah anasema warafa'na laka dhikrak. Ikhwan, ndugu zangu, ama biidhnillahi tabaraka wa taala, siku ya leo nitakuwa na mada au kichwa cha habari kinachosema mardhu tihabil haud, yani maradhi ya PID na maumivu yake kwa ujumla, na namna ya kuweza kumsaidia mama yetu, dada yetu kutokana na tatizo hilo la PID katika maisha yake. Lakini PID ni kitu gani? Basi tuambatane kwa pamoja tuweze kuona. Mama yangu wewe unaisikiliza hapa, nisikilize hili linaweza likawa ni tatizo au ndio chanzo cha maradhi yako katika system nzima ya kizazi chako. Na hata baba yangu, kaka yangu unaisikiliza hili, sikilize vizuri, inawezekana yale matatizo ya kimaradhi ya tumbo la shemeji yetu au maradhi au matatizo au maumivu ya mfumo wa kizazi chake, inawezekana hili ninalolizungumza leo ikawa ni suluhisho katika tatizo hilo la shemeji yetu. Basi ambatana na mimi tuweze kuyaona mazito kwa idhini yake Rahmani. Ama tuanze kwa kusema mardhu tihabi alhaud, maradhi ya PID na maumivu yake. Kumbuka na haya ninayoeleza ni kwa mujibu wa wana wa zuoni, anaitwa Daktari Taha Hassan, ameweza kueleza kwa mapana na mimi nakuja kuyamalizia siku ya leo, wala hata kwa nukta chache tu kuelezea PID. Tunasema daul ittihabi alhaudi huwa adawi tasibu al-a'dha'i tanasiliya al-unthawi. Ndugu zanguni, kumbukeni ya kwamba maumivu ya PID ni maumivu yanayotokana na maambukizi katika viungo au katika system ya kizazi cha mwanamama. Kisha tunasema waadata ma yahduthu indama tantashir albakteria almanqulatu aljinsiya min almahbali ila rahmi. Na hapo ndipo panapoanza maumivu hayo ya PID ambayo leo tunayozungumza, ni kwa sababu ya mtawanyiko au kutapakaa au kuenea kwa bakteria ambao ni manqulatul jinsiya, bakteria ambao wamepatikana kwa sababu ya kuambukiza, maambukizi kwa njia ya tendo, yani ikiwa ni tendo la ndoa au kwa njia ya tendo, kwa maana tendo lingine lolote kama vile kuendeana kinyume cha maumbile. Yote kwa yote tunasema ni maambukizi yanayotokana na bakteria wanaopatikana kwa ajili ya kujamiiana, kutokea katika sehemu ya za siri za mwanamama kupanda moja kwa moja mpaka katika shingo ya kizazi mpaka katika nyumba ya kizazi. Na hata hivyo bakteria hao wanaweza wakaenda mbali zaidi, kama jinsi mwanachuoni huyu Taha Hassan anasema awil anbubi alfalube awil mabidain, kwamba hata hivyo hawa bakteria wanaweza wasiishie tu katika mlango wa sehemu za siri za mwanamama, wakaenda mpaka katika shingo ya kizazi, bali si tu katika shingo ya kizazi, wakapanda zaidi wakaja mpaka katika nyumba ya kizazi yenyewe. Na hata hivyo wanaweza wakapitiliza hawa bakteria wakaenda mpaka qanatul falub, yani katika ile mirija ya uzazi, hata almabidain, wakafika mpaka katika Ile mifuko miwili ya mayai ya kuzalishia mayai. Bakteria hawa wakaweza kufika katika hali za namna hiyo. Sasa tunasema wayumkinu an takuna alamatu dai iltihabi lhaudhi wa a'radiha tafifan au khafifa. Mara nyingi inawezekana haya maumivu ya PID yanaweza kumtokea mwanamama, edha kwake yeye yakadhihirika kwa udogo sana, au kwa mtu mwingine yakapanda kwa kiwango cha kati na kati, yakawa sio makali sana na wala yakawa sio madogo sana. Wanawake wametofautiana, inategemea tuna namna gani mama huyu kapokea yale maambukizi na namna gani maambukizi yameweza kufanya shambulizi kwake yeye na namna gani athari imeweza kupatikana katika system ya kizazi chake. Wala tusabe baadhi nisai bi ay alamatin au a'rad, na hata hivyo baadhi ya wanawake wao huwa hawapatwi na dalili ya aina yoyote ile wala alama yoyote ile inayomjulisha kwamba huyu ana tatizo la PID. Wapo wakina mama wa namna hiyo nao. Sasa wanatijati lidhalika, na hayo yote yanatokana na kwamba qad la tadrikina annaki musabat illa idha kunti tuwajjihna suubati fil hamli, na haya huwezi ukatambua dada yangu mpaka ije itokelezee matatizo sasa ya kushindwa kupata ujauzito. Akina mama wengine ambao wenye matatizo ya PID tena wasiodhihirikiwa na alama yoyote, akina mama wenye matatizo ya PID wasiotokelezewa na dalili zozote zile, hawa akina mama wa namna hii wao huwa hawajigundui kwamba wana tatizo la PID mpaka waje wakutane na tatizo la kushindwa kupata ujauzito, kushindwa kutungisha mimba. Sasa miaka imepita, miaka miwili, mitatu, minne, sita, 10, mama hajapata ujauzito. Sasa katika zile harakati za kutafuta suluhisho la kupata ujauzito, ndipo anapoenda kukutana na madaktari, wanamwambia una tatizo la PID katika hali za namna hiyo. Sasa namna gani mama atajitambua kwamba ana tatizo la PID? Tunasema al-a'rad, dalili. Na dalili hizi utakapoziona na ukazitambua kwamba hizi ni dalili zako ninazokuelezea, basi jitahidi sana kuweza kupata tiba ambayo itaenda kuondoshea tatizo la PID, itaenda kuua bakteria shambulizi katika system yako ya kizazi na ubakie ukiwa ni mama salama. Na hata hivyo mwanachuoni Daktari Taha Hassan ameweza kuelezea mimea aina mbalimbali, nayo nitakuja kuelezea ni namna gani tunaweza kwenda kuondosha tatizo la maradhi au maumivu ya PID, na nikaweza kuandalia dawa hii ambayo utaenda kuitumia kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala, itakuondoshea tatizo lako la PID kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo niambie tu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nataka dawa ya PID, nataka dawa ya PID. Nitakuwa najua nini kinachokusumbua katika maisha yako, na biidhnillahi tabaraka wa taala nitakupatia dawa hii. Sasa namna gani tunaweza tukazitambua hizi dalili za mama ambaye ana tatizo la PID? Kama jinsi tulivyokwishaelewa hapo mwanzo kwamba PID ni nini na chanzo chake ni kitu gani. Sasa dalili za kumtambua mama wa namna hiyo tunasema qad takunu a'radan mu'asharati mardan intihab alhawd khafifatin wa yas'ab ta'arruf 'alayha. Tunasema wakati mwingine yanaweza kutokea dalili au viashiria vya maradhi ya maumivu ya PID kwa wanawake. Wakati mwingine viashiria hivyo na dalili hizo zinaweza zikatokea katika kiwango cha chini sana, au inaweza ikatokea dalili na viashiria vya PID kwa kiwango kikubwa sana katika hali za namna hiyo. Sasa basi, wa baadhi nisaa la tadhhirna almuasharat au a'rad. Baadhi ya wanawake wao wengine huwa hawadhihirikiwi na tatizo na ishara ya aina yoyote ile ya kudhihirikiwa kwamba yeye ana tatizo la PID.
Katika hali hiyo tunasema wa inda dhuhuri a'radhi wa muasharati marad iltihabi alhaudh fa innaha ghaliban ma tashmul. Tunasema na pindi sasa itakapotokelezea kuna dalili mwanamama anazo, anaziona na viashiria vyote anavyo, anaviona, basi dalili hizo na alama hizo na viashiria hivyo vitakuwa vimeambatana na haya yafuatayo. Nisikilize uweze kuona nini ishara hiyo ya kukujulisha kwamba una tatizo la PID katika system yako ya kizazi. Na ukiona hivyo naambie tu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nataka dawa ya PID, nitaweza kukupatia kwa idhini yake Rahmani. Sasa moja ya dalili ya kwanza kutambulika kwamba wewe una tatizo hilo, tunasema alaman yatarawahu baina alkhafifi wa shadid fi asfali albatni walhaud. Tunasema ni maumivu ambayo atakawa anayapata mwanamama ambayo yakiambatana na hali hizi mbili. Aidha wakati mwingine maumivu hayo yanaweza yakaja kwa udogo sana au yakaja kwa wingi sana na ukubwa sana, na hasa hasa sehemu za chini ya tumbo la mwanamama katika hii haudhi yenyewe, manake baina ya sehemu baina ya kufikia sehemu za maungo ya siri ya mwanamama na sehemu ya tumbo, hapa katikati ndipo pakaanza kuleta shida. Mama akawa anapata maumivu makali, ikiwa ni hapa katikati chini ya kitovu kwa chini, au pembezoni mwa mbavu yake kwa chini, au upande wa kushoto kwa chini, na akawa anasikia maumivu makali kana kwamba kuna kisu kinapita kikikata, utasema kama radi vile, kina kama wembe vile. Hali za namna hiyo akina mama zinaotokea. Ukiona hiyo dalili, naambie Sheikh Hamis Suleimani, na mimi kwa hakika ninasumbuliwa na PID, nataka nipate dawa yako hiyo inaitwa PID, na mimi nitakupatia dawa hii, itaenda kuondoshea maradhi yako kwa idhini yake Rahmani. Ama dalili nyingine tunasema ifrazati mahabalia ghaira tabiiyin au kathif au kad yakunu dhata raihatin kariha, ni mama kuwa anatokwatokwa na majimaji ambayo ghairi tabii, yasiyokuwa ya kawaida, majimaji yasiyokuwa ya kawaida yenye kuwa na harufu kali, yenye kuwa na harufu mbaya, na pengine yanakuwa na mgando mgando kana kwamba ni maziwa fulani yanatoka ndani mwake, yanakuwa majimaji hayo yanaweza yakawa ni mengi yanatoka au yanatoka kwa uchache, lakini dalili yake yanakuwa na reha nzito. Ama dalili nyingine ya kukutambulisha kwamba una tatizo la PID tunasema nazifan tabiiyin fi rahmi hususan athna ijma'in au ba'da au baina ad-duratu shahriya. Tunasema ni mtu kuwa anatokwa na damu, yani damu ikawa inamtoka, lakini damu hiyo inakuwa inatoka wakati wa jimai, wakati wa makutano yeye na mwenza wake, anakuwa anatokwatokwa na damu, yani kuna ishara ya majimaji ambayo yatakayokuwa akipatikana wakati wa makutano yenu, lakini majimaji hayo yamebadilika rangi kana kwamba ni damu ambayo imepatikana katika makutano yenu, katika hali za namna hiyo, au akajikuta anaingia moja kwa moja katika mzunguko wake wa mwezi. Hii ni ishara ya kumjulisha kwamba mama ana tatizo la PID. Ukiona hiyo hali, naambie tu Sheikh Hamis Suleimani hizo dalili na mimi ninayo, nataka hiyo dawa inayoitwa PID, na mimi nitakupatia popote pale ulipo. Dawa zetu hizi zinamhusu kila mtu, awe ni Muislamu, awe Mkristu, awe mpagani, awe nani, yeyote yule, almradi mwanadamu anatakiwa aweze kutibiwa. Ama dalili nyingine tunasema alaman athna ijmaa. Mtu mwingine anaweza akawa hatokitoki na yale majimaji yenye mchanganyiko na damu, wala hapati shida nyingine isipokuwa akawa na tatizo la maumivu wakati wa tendo, akawa anasikia maumivu makali sana kiasi kwamba hata ile hamasa yake, ile nini yake ikaondoka, yani akawa anatekeleza lile jambo mwanamama katika hali ya kuitekeleza tu ndoa yake, alimradi liende, lakini si katika hali na yeye kwamba ana furaha na jambo lile. Ama dalili nyingine tunasema humma masuhubatu biqashariratin fi baadhi ahyani, ni mama kuwa anapatwa na homa za mara kwa mara, lakini homa hizi zinakuwa zimeambatana na mtetemeko, yani anakuwa anatetemeka kana kwamba mtu anakuwa na baridi kali ambayo iliyoingia katika mwili wake katika baadhi ya zama. Hiyo ni dalili mojawapo inakutambulisha kwamba wewe una tatizo la PID katika kizazi chako. Ama tatizo lingine tunasema tabawul mu'liman au mutakarriran au su'b, ni kupatwa na ile hali ya kwenda haja ndogo.
Haja ndogo ya mara kwa mara, mama anakuwa anapata hali hiyo, lakini haja ndogo yenyewe inakuwa ni yenye maumivu makali, lakini pia ni yenye anakuwa anaipata katika hali ya tabu mpaka ailazimishe wakati mwingine katika hali za namna hiyo. Hii ni dalili tosha ya kwamba unasumbuliwa na PID katika kizazi chako. Suluhisho lake ni kupata dawa hii inaitwa PID. Naambie Sheikh Hamis Suleimani, naitaka dawa hiyo ya PID, na hii nitakuja kueleza ni mimea gani iliyotumika ndani mwake ili na wewe uweze kujisaidia kwa idhini yake Rahmani. Sasa basi, mata tajibu ziyarati tabibi, ikiwa kama una tatizo hili la PID, ni muda gani sasa unatakiwa uende ukaonane na daktari? Ni muda gani? Tunasema mur biziyarati tabibak au hath ani riayati tibiya ajila idha kana ladaik. Tunasema fanya haraka kwenda kumtembelea daktari ikiwa au fanya haraka kutafuta matibabu ikiwa kama wewe utaweza kutokelezewa na hali hizi zifuatazo. Moja, alaman shadid asfali almintaqati albatni, ukiona una maumivu makali chini ya kitovu, hii ni dalili mojawapo ya kwambia fanya haraka, nenda katibiwe. Lakini kitu cha pili kitakachokufanya unachotakiwa kama kionekana kwako, fanya haraka ukaonana na daktari. Tunasema alghathyani walqai'i ma'a adami qudratin ala hadmin au ayi shay'in. Tunasema ni mama kujisikia hali ya ghithiani, yani kichefuchefu, na ukawa unajisikia ile hali ya kutaka kutapika na kushindwa kupata ule mmeng'enyo uliokuwa mzuri katika ulaji wako. Basi hii ni dalili mojawapo inakwambia sasa muda huu inatakiwa usimame hapo ulipo, nenda kwa daktari uweze ukapate matibabu. Na moja ya matibabu tulionayo ni hii inaitwa PID. Ama kitu kingine kitakachokujulisha kwamba hali hii nilionayo sasa inatakiwa nifanye haraka kwenda kuonana na daktari, tunasema huma ma irtifaa darajat alharara li akthari min 38.3 darajatan miiwiya, ni mama kuwa anapatwa na homa ambayo itakampandisha joto mwilini mwake, joto lile likapanda kwa kiwango cha asilimia 38.3 katika hali ya viwango vya joto. Ukiona hali hiyo, hii ni dalili mojawapo unaambiwa sasa inuka, fanya haraka sana, nenda kaonane na daktari. Ama kitu kingine cha mwisho kabisa tunachosema, ukiona hali hiyo ni sababu mojawapo inakwambia inuka mama, nenda kamuone daktari. Tunasema ifrazati mahabalia karihati raiha, ni mama kuwa anatokwa na majimaji yasiyo ya kawaida tena yenye kuwa na harufu kali. Hii ni dalili mojawapo inakwambia sasa inuka hapo ulipo, nenda ukaonane na daktari wako. Na moja ya tiba ambazo mimi nimekuandalia kupitia wanawazuoni madoktori mbalimbali wa sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nimekuletea hii inaitwa PID. Niambie tu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi naitaka PID. Kwa hakika uliyoyaeleza na mimi yamenigusa. Basi hivyo ndivyo ilivyo. Au kama niwe ni baba umeweza kulisikia hili, mchukulie mkeo, pata afya ya mkeo na bakia awe ni mama imara na mwenye kizazi kilichokuwa imara na kipo tayari kwa ajili ya kukuzalia watoto katika hali za namna hiyo. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillahi tabaraka wa taala, nitaishia hapa kwa siku ya leo. Katika nukta hii tumeanza kuona PID ni nini, lakini pia tukaja kuona dalili zinazoweza kukutambulisha mama yangu kwamba unasumbuliwa na PID, lakini pia tumekuja kuona ni muda gani unatakiwa uende kumwona daktari. Wiki ijayo nitakuja kuelezea sababu zinazopelekea wewe kupatwa na tatizo la PID, lakini pia nitakuja kuelezea vitu vilivyokuwa ni hatari sana kwako wewe ambavyo ndivyo vilivyokufikisha hapo ulipo. Usikose kuambatana na mimi wiki ijayo kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Nikwambie dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.